Masala ya 56 anasema rahimahullahu ta'ala, walqiyamu laha. Raha iliyoje Allah, manhaji ahlus sunna. Kwa mtaja Sheikh wasema rahimahullah kila sehemu, na anataja aliandika kitu chenye manufaa. Wewe kama hujaandika wala hujasaidia uandishi kwa pesa zako au kwa ushauri, hupati khairi kama hizi. Qala rahimahullah, mara ngapi anaambiwa rahimahullah Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo ni dalili kwamba watu watakiwa waache yale yaliokuwa mema na mazuri. Walqiyamu laha mansukhun, na wengine wamekufa wameacha bendi za tarabu, kaacha bendi, kaacha baa. Walqiyamu laha mansukhun, na kulisimamia jeneza jambo hilo mansukh, limefutwa hukumu yake, lilikuwepo kabla. Walqiyamu laha, na kulisimamia jeneza mansukhun, jambo hilo limefutwa na sharia. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka upya wa sharia yake kwa ayatakayo, wala haulizwi kwamba kwa nini umelilikuwepo, kwa nini umeliondoa. La yusalu amma yaf'al, haulizwi anayoyafanya subhanahu wa ta'ala. Na katika hadith ya Abdullah, inna Allah yuhdithu fi amrihi ma yasha, ewe Abdullah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaweka upya wa sharia yake kwa yale anayoyataka. Waqad amara alla takallamu fi salah, na amesharisha Allah msizungumze tena katika sala. Yuhdith fi amrihi ma yasha, kuleta upya wa sharia namna anavyotaka. Ma nansakha min aya au nunsiha naati bi khairin minha au mithliha. Naam. Walqiyamu laha mansun, na kulisimamia jeneza limefutwa. Walqiyamu laha, na kulisimamia jeneza mansukhun, hilo limefutwa, lilikuwepo. Ndiyo maana ya mansukh. Kuna nasikh wal mansukh, wa huwa ala nawain, na kulisimamia jeneza liko hilo katika aina mbili. Qiyamul jalis idha marrat bih, wa qiyamul muyyi laha inda intihaiha ila alqabr. Aina mbili hizo za kulisimamia jeneza ambazo zote zimefutwa kama tutakavyoona maelezo ya Sheikh rahimahullah. Qiyamul jalis, aina ya kwanza ni kusimama kwa aliyekaa kitako, idha ratbih, pale litakapopitishwa mbele yake. Yuko mahala amekaa, anaona jeneza linapita au linapitishwa, anatakiwa asimame mpaka watakapovuka mahala pale, kisha ndipo ataruhusiwa kukaa. Hii ni aina ya kwanza kulisimamia. Aina ya pili, wa qiyamul mushayyi laha inda intihaiha ila alqabri, na kusimama kwa almushayyi laha, yule msindikizaji, kwamba akifika kule hataruhusiwa kukaa kitako. Wa qiyamul mushayyi laha, na kusimama kwa msindikizaji, laha dhamiri hurejea kwa jinaza, inda intihaiha ila alqabr, pale wanapoishilia kulifikisha kaburini, kwamba jeneza tumefika nalo mpaka kwenye kaburi, anatakiwa huyu msindikizaji asikae kwanza, hata tudaa ala al-ardi, mpaka jeneza waliweke ardhini. Ikishawekwa ardhini, ruhusa kwa wasindikizaji nao kukaa kitako ardhini. Na hili utakuta ni kinyume na sisi tunavyofanya makaburi ya wenzetu. Hata kule Yaman tulipokuwa katika Darul Dammaj fi zamani khairiyati, watu wakisimama, watu walikuwa wanakaa, wanazika, watu wengine wamekaa. Na pia ile inampa fursa yule anayetaka kutoa kalima mazishini asisimame, ili sauti iwafikie wote. Ikiwa mmesimama wote wasisimama, mzungumzaji akizungumza sauti kwanza haitofika mbali kwanza, pili kila mmoja atakamuone, kwa hiyo mtakuwa na kukanyagana na vitu kama hivi. Lakini makaburi yetu hata kimazingira yake si sawa na makaburi ya wenzetu. Makaburi yetu yana miba, yana chupa za bia zimevunjika. Basi makaburi hayana usafi na unadhifu, hayana watu wanakojoa makaburini, hayana uangalizi, hayana uangalizi kwa kiasi kikubwa.
Ila machache kama yapo ya kuhesabiwa, lakini mengi hayana uangalizi. Wengine wanafanya sehemu za makaburi ndio gesti zao, wallahi alazim, kamchukua hawara wake wanakwenda makaburini. Yaani ile hofu hana kabisa kwamba hapa ni kwenye kaburi, hapa huyu mtu kafa, wala hana wasiwasi. Yapo hayapo makaburi fulani mitaa ya huku sihitaji, lakini haya yalikuwepo, sijui kama yanaendelea. Wengine wala hawaogopi. Mtu ametumwa na mganga akafukie chungu, akafukie chungu, chungu kimewekewa, kimezungushiwa kitambara, ndani kunatoa vitu, atakiwa atafute kaburi jipya akafukue, alafu ike. Haogopi wala hana wasiwasi. Yaani kufuru imekuwa kubwa kiasi kwamba mpaka mambo haya ya akhira mtu wala hayaogopi, yanafanya shirki. Pale utatamani kwamba utoke mkono wa marehemu hivi, mkono pap, kipindi kima mkono unaona umeinuka, umbane umtumbukize kaburini, afili mbali mushriki. Kwa hiyo haya yapo, yani nazungumzia kwamba makaburi yetu si sawa na makaburi ya wenzetu. Na mbaya zaidi leo hii, Allahu a'lam, gavi wa kugawiwa watu sehemu za mazishi ukoje, Allahu a'lam, kitaratibu za kinchi. Lakini ni kosa kwamba makaburi ya Waislamu kuwa sambamba na makaburi ya wasiokuwa wao, si sawa, si sawa. Katika yale ambayo kwamba yanapatikana kama madhara juu ya hili, wao huzika wakitengeneza makaburi yao, wanatengeneza makaburi yao kwa marumaru, wanatengeneza kwa marumaru, yanajaa mapema, wanaingia kwenye makaburi ya Waislamu ambao wengi wao hawatengenezi makaburi. Kwa hiyo chao wamekimaliza na wanaingia kwenye kiwanja cha wengine kukifilisi. Kwa hiyo utakuta makaburi ya Waislamu kuna mchanganyiko wa makaburi mengine na misalaba misalaba. Allahu a'lam wasimamizi wa haya ni akina nani? Allahu a'lam, hatuwaoni wakiyasimamia. Wale ambao kwamba wanasema kwamba hawa ndio wamepewa dhamana na mamlaka, Waislamu wote wako chini yao, ni kina nani hao? Wako wapi? Haya hawayaoni? Haya ni matatani hii. Mtume swalla salam anasema la tataraa naruhuma, na hakusema wanapokuwa hai au wanapokuwa wafu. Kwa hiyo huingia uhaini na ufuni, kwamba huyu kawasha moto, huyu kawasha moto, moto huu usimuone moto huu. Nini? Waislamu wawe mbali na makafir wasiokuwa wao. Alafu sisi tumewekewa dhikri na nyiradi. Tukifika kwenye makaburi ya Waislamu tuna dua maalum. Ukipita kwenye makaburi ya Waislamu, Waislamu wana dua maalum watakiwa waiseme pale pia. Sasa hapa itakuwa nini kwa nini? Yaani lipi kwa lipi, yapi kwa yapi? Kuna ikhtilaf katika makaburi ya Waislamu na wasiokuwa wao. Wasoma dua gani pale? Dhima hii wako nayo wale ambao kwamba wamekabidhiwa mamlaka ya Waislamu, wamekabidhiwa mamlaka ya Waislamu waliokuwa hai na mamlaka ya Waislamu waliokuwa wafu, makaburi yao ambao ni makazi yao. Makaburi ni makazi waliokuwa wafu, kama ambavyo nyumba ni makazi ya waliokuwa hai. Amana hii. Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, ba wa qiyamu al-mushayyi' laha 'inda intihaiha ila al-qabri, na kusimama kwa msindikizaji ambaye anasindikiza jeneza pale ambapo linaishiria jeneza hilo kufika kaburini, hata tuba ala al-ardh, mpaka liwekwe juu ya ardhi. Kwa hiyo ataendelea kusimama mpaka liwekwe chini. Hiki ni kisimamo cha aina ya pili. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya hayo hadithu Ali radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Walahu alfaz, na ina lafdhi tofauti, ila katika lafdhi tofauti. Alawwal, lafdhi ya kwanza, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liljinaza faqumna thumma jalasa fajlasna. Anasema radhiyallahu anhu, qama Rasulullah liljinaza, alisimama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kulisimamia jeneza, faqumna, nasi tukamuiga, tukawa tunasimama kulisimamia jeneza. Thumma jalas, Kisha akawa anakaa kitako, akawa hasimami. Fajalasna, na sisi tukawa tunakaa kitako, hatulisimamii. Akhrajahu Muslim wa Ibn Majah wa Tahawi wa Tayalisi wa Ahmad. Athani, hadithi ya pili, anasema Ali radhiyallahu anhu, kana yaqumu fil janaiz, alikuwa jeneza, thumma jalasa ba'du, kisha baada ya hapo akawa anakaa hayasimamii, alayhi salatu wassalam. Rawahu Malik wa anhu Ash-Shafi'i fi al-Umm wa Abu Daud. الثالث حديث يتات من طريق واقد ابن عمرو بن سعد بن معاذ، katika njia ya Waqid bin Amr bin Sa'd bin Muadh radiyallahu an Sa'd قال, amesema shahidtu jinazatan fi Bani Salama, nilihudhuria jeneza katika ukoo Bani Salama. Faqumtu, nikalisimamia au nikasimama, kwa maana ya kulisimamia jeneza. Faqala li Nafi', akaniambia mimi Nafi' ibn Jubair, mtoto wa Jubair, Jubair bin Mut'im, ijlis, kaa kitako. Nafi' anamwambia nani? Waqid bin Amr bin Sa'd bin Mu'adh, ijlis, kaa kitako. Fa inni saukhbiruka fi hadha bisabtin, hakika mimi nitakupa habari katika hili sabtin, kwa mtu ambaye thabt, kupitia mtu ambaye ni thabt, muaminiwa, thiqa, mkweli, au nitakupa habari ya uthibitisho thabiti kabisa. Hadathani Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi, amenihadithia Mas'ud mtoto wa al-Hakam az-Zuraqi, annahu sami'a Ali ibn Abi Talib, kwamba yeye alimsikia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu birahbati al-Kufa, akiwa katika rahba ya mji wa Kufa, katika uwanja wa Kufa. Imma rahba kwa maana ya uwanja wa mji, au rahbati al-Kufa, rahba baraza ya msikiti, inaitwa rahba fi rihab, baraza ya msikiti, rahba. Kwa hiyo imma rahba ya masjid al-Kufa au rahbati al-Kufa, yani uwanja au uga, saha muttasi' ya mji wa Kufa, moja katika hayo mawili. Wa huwa yaqul, akiwa anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amarana bilqiyam fil jinaza, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akituamuru tuyasimamie majeneza. Thumma jalasa ba'da dhalik, kisha baada ya hapo akawa anakaa. Wa amarana biljulus, kisha baada ya hapo akawa ametuamrisha tukae tuyasimamie. Akhrajahu Shafi'i wa Ahmad wa Tahawi wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hazimi fi al-i'tibar bisanad jayyid, wa rawahu al-Bayhaqi min hadha al-wajh bilafdh akhar. Na pia amepokea al-Bayhaqi min hadha al-wajh bilafdh akhar, kwa wajhi kama huu lakini kwa lafdhi nyingine. Wa huwa nayo hiyo lafdhi nyingine arabi ni hadithi ya nne. Qama Rasulullah sallallahu alayhi, qama Rasulullah, alisimama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ma'a aljanaiz, alikuwa akiasimamia majeneza, hatta tuda, mpaka yawe kitako, mpaka yawekwe chini, ambayo ni aina ya pili ya kulisimamia jeneza. Waqama an-nasu ma'ahu, na walikuwa watu wanasimama pamoja naye, walikuwa wanamwangalia mtume anachofanya na wao wanafanya, alayhi salatu wassalam, anachoacha na wao wanaacha, na kama kuna jambo amelifanya kaliacha likawa linawatatiza wanamuhoji. Masahaba ndivyo walivyokuwa radhiallahu anhum ajma'in. Waqama an-nasu ma'ahu, na wakawa wanasimama watu pamoja naye. Thumma qa'ada ba'da dhalik, kisha baada ya hapo akawa anakaa tu alayhi salatu wassalam, hayasimamii. Wa ahum bilqu'ud, na akawa anawaamrisha na wao wakae. Kwa hiyo hata kama jeneza halijawekwa chini, ruksa, waweza ukakaa, waweza ukasimama, si lazima usimame baada ya hapo. Alkhamis, hadithi ya tano, min tariqi Ismail ibn Mas'ud anasema waqa fi Ismail bin al-Hakam bin Mas'ud was-sawab ma athbattu. Katika asli ya kitab, katika marejeo ya hicho kitab kwenye asli yake wameandika Ismail bin al-Hakam bin Mas'ud. Sheikh anasema was-sawabu ma athbattu, lakini usawa ni huu niliothibitisha mimi, annahu inqalaba ala tabi', na huenda hili liligeuzika kwa mchapishaji au baadhi nusakh, au baadhi ya wale wanaofanya naskhi, wanaokopi vile vitabu vya zamani walikuwa wakikopi, wakiangalia kwamba labda hiki kimekaa kwa muda mrefu, maandishi yatika au kuna hatari ya kupotea au kadha, kunakuwa na watu maalum wanakopi na wanalipwa. Kwa hiyo huenda katika uandishi mwandishi wa kukopi ameandika kisichokuwa cha sawa. Naam. Min tariq Ismaila ibn Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi an abihi qal, kutoka kwa baba yake amesema, shahidtu jinazatan bil Iraq, nilihudhuria jeneza katika mji wa Iraqi. Faraitu rijalan qiyama, nikawaona watu wamesimama, yantadhiruna uda, wakisubiri jeneza liwekwe chini. Waraaitu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na nilimuona Ali bin Abi Talib, nilimuona Ali radhiyallahu anhu yushiru ilaihim, akiwaashiria anijlisu, akiwaashiria kwamba kaeni kitako, kaeni kitako, kwa ishara ya mkono. Fa inna an-nabiyya, kisha akasema kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kad amara biljulusi ba'da alqiyam, ametuamrisha tuwe tunakaa baada ya kuwa tunasimama, kwa hiyo kaeni kitako. Akhrajahu Tahawi bisanadin hasan, ameitaja al-Imam Tahawi kwa sanadi iliyokuwa hasan. Qultu, nimesema na msemaji ni Sheikh Ali rahimahullahu ta'ala, hadha al-lafdhu, lafdhi hii, walladhi qabla, na lafdhi ambalo imetangulia kabla ya lafdhi hii, sarihan, lafdhi mbili hizi ziko wazi, fi anna alqiyama laha, kwamba kulisimamia jeneza hata tuba, mpaka liwekwe, da fi nahi, hilo jambo limeingia kwenye makatazo, wa annahu mansukhun, na kwamba jambo hilo limefutwa hukumu yake. Faqaulu Siddiq Hasan Khan Abu Tayyib fi ar-Rawdah, ama kauli ya Siddiq Hasan Khan rahimahullah katika ar-Rawdah an-Nadiyya, baada an qarrar, baada ya kupitisha mansukhiyat al-qiyam laha, suala la kulisimamia kwamba limefutwa, idha marrat, pale jeneza linapopitishwa, baada ya kupitisha hilo kwamba na yeye amelikubali na amelikiri kwamba lile jambo la kusimamia jeneza wakati lilita, jambo hilo limefutwa. Akasema wa amma qiyamu nnasi khalfaha hatta tuda, ama jambo la watu kulisimamia jeneza nyuma yake wakiwa wao wako nyuma, jeneza liko mbele. Wa amma qiyamu nnasi khalfaha, ama jambo la watu kulisimamia jeneza wakiwa wako nyuma yake, hata taa ala al-ardi, mpaka liwekwe ardhini, famuhkamun, hilo jambo thabit. Muhkamun manake ni thabit, lipo, lam yunsakh, halijafutwa. Haya maneno ya nani? Maneno ya al-Imam Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan rahmatullahi alayhi. Fahadha khata'un bayyin, hili ni kosa la wazi kabisa. Sheikh anamjibu nani? Anamjibu na kumfanyia taaqub al-Imam Siddiq Hasan Khan. Anasema fahadha khata'un bayyin, hili ni kosa la wazi, limukhalafatihi, kwa kuwa linakwenda kinyume hili, lima dhakarna, yale taja min al-lafdhaini, katika lafdhi mbili za hadithi. Tumeona kwamba Ali bin Abi Talib kule makaburini alipoona watu wamesimama akawaambiaje? Kaeni, kaeni, yani msisubiri jeneza liwekwe, kaeni. Kwa hiyo kusema Siddiq Hasan Khan kwamba lile jambo la kusimama kule kaburini mpaka jeneza liwekwe bado lipo limethibiti, Sheikh anasema hadha khata'un bayyin, hili kosa la wazi na hakuna asiye kosea, kila mmoja anakosea isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyekingwa na makosa. Kwa hiyo mpaka maimamu 12 wa Mashia wote wanakosea, wote wanakosea. Fahadha khata'un bayyin limukhalafatihi lima dhakarna min al-lafdhain, hili ni kosa la wazi kwa kuwa linakwenda kinyume na yale tuliyoyataja katika lafdhi mbili za ile hadithi. Wadhahir, lakin ambacho hudhihiri na kukaa wazi, annahu lam yaqif alayhima. Naam, unaona adabu hii, adabu za maulama.
Dhahir, lakini kinachodhihiri ahu lam yaqif alayhima Siddiq Hasan Khan, lafdhi hizi mbili za hadithi hajaziona, angeziona asingeyasema haya. Nini hii wanaita iltimasul a'dhari, kumchukulia udhuru mwenzako. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawazuoni na adabu zao, walikuwa wanamchukulia mtu udhuru, unampa udhuru. Hakuliona hili Sheikh, kwa ila kwa ilmu yake asingelisema hili, na yeye ni bingwa wa ilmu ya hadithi, lakini hii limemfutu, hili limempita. Masala ya 57, wayustahabu liman hamalaha an yatawaddaa, na inapendekezwa liman hamalaha, kwa atakayelibeba jeneza, an yatawaddaa, ashike udhu, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam, man ghasala maita au man ghassala maita falyaghtasil, yeyote atakayemuosha mayit basi na aoge baada hapo, akaoge. Falyaghtasil, hii asli yake ni amri ambayo hufidisha wajib, lakini ulama wanasema sio amri inayofidisha wajib, bali amri hii hufidisha al-istihbab, usunna na uzuri wa kufanya hivyo. Man ghasala maita, atakayemwosha mayit falyaghtasil, na aoge istihbaban. Wa man hamalahu, na atakayebeba jeneza falyatawadda, baada ya kuzika na akashike udhu istihbaban, sio amri ambayo hufidisha alwujub kama wanavyosema ulama. Yani hadithi ametaja al-Imam Abu Dawud na al-Imam Tirmidhi wa hasanahu, na amehasanisha. Wa huwa hadithun sahih kama taqaddama bayanuhu fi al-mas'ala, kama ilivyotangulia bayani yake na uwazi wake hili jambo katika masala ya 31. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo haya na fasli hii ya 12 inahusu masala ya kubeba mayit na kumswalia mayit na kumsikiliza mayit, na kwamba katika hayo masala mawili kumswalia na kumsindikiza mayiti kuna faida na fadhila kubwa. Haitakikani kwa Muislamu akajikosesha fadhila hizi kwa kuridhia ujinga. Ameridhia ujinga, hajui kumswalia maiti, na ana miaka 40 mpaka amefika miaka 40 hajui kumswalia maiti, ana miaka 30 hajui kumswalia maiti, amebaleghe hajui kumswalia maiti, anakosa fadhila kubwa sana ambazo hatakikani Muislamu mwerevu anayetakia kheri na fanaka na baraka nafsi yake kuiacha kheri hii, kwamba ukimswalia unapata qirat, ukimswalia na kumsindikiza mpaka makaburini unapata qirat mbili, na mfano wa qirat ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Mlima wa Uhudi wanasema urefu wake una kilomita 7. Urefu wake ni kilomita 7. Urefu wa kilomita 7. Upana wake unakwenda baina ya kilomita 2 au kilomita 3 upana wake. Kwa hiyo uzito huo na ukubwa huo ndio thawabu utakazozipata wewe unapomswalia na kumsindikiza. Ndogo au kubwa? Ha? Kilomita 7. Kilomita 7 waziacha kwa sababu hujui kumswalia maiti na umeridhia ujinga. Wewe jahil, wewe ni mjinga usiyojua mambo. Naam, wallahu ta'ala walhamdulillah.